Habarini wapendwa wangu, karibuni sana. Na kuna kitu kidogo tutashirikishana hapa ili kuweza kufahamishana. Unaambiwa hivi, kuna watu hawawezi kutuacha kwa sasa sababu hawajakamilisha malengo yao. Na hatujui malengo yao kwetu ni kitu gani. Na kwa sababu hawatupendi, kuna wakati wanajisahaulisha, wanatuonyesha zile tabia walizozificha. Na unakuta wakiona tunataka kuchukua hatua, wanatubembeleza na kutujisahaulisha kwa sababu hawajakamilisha malengo yao kwetu. Kwa sasa hayo malengo wao ndo wanayajua, hatujui sisi hayo malengo ni malengo gani. Na siku akikamilisha ndipo sasa utasema ndio maana alikuwa vitu kama hivyo. Na ananiambia nisipo hata nisiwe na haraka, atanitambulisha tu, tusifunge ndoa au kubariki ndoa, yani vitu kama hivyo. Na nimzalie haraka haraka, nimfungulie biashara, nimkopee pesa, afanye kitu fulani na kadhalika. Na wakishindwa kufanikisha, wanatutafuta. No, wanatafuta sababu ya kuachana na wewe, ili atafute mnyonge mwingine akamfanikishie mambo yake. Kwa maana wewe amekuona sio mnyonge, kwa hiyo anaenda kutafuta mnyonge mwingine ambaye atamkamilishia hayo malengo yake ambayo anayo kwenye akili yake. Na wengine wanatumika kama madaraja katika mahusiano yao, wala hawapendwi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tujifunze kitu fulani kwenye hilo jambo. Ni tunafahamishana ili kujua zaidi.